Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu wa kipindi cha tafakari ya siku. Tunatafakari siku ya leo ambayo Roho wa Mungu ametupatia, na sote kwa pamoja tunakwenda kuitafakari jinsi gani ambavyo neno lake limekuja kwetu katika siku ya leo. Na kwa jinsi hiyo tunakukaribisha ili tuweze kwenda pamoja, wewe ambaye umekuwa ukitembea nasi katika masomo haya ya tafakari. Tafakari yetu ya leo inatoka katika kitabu cha Warumi sura ile ya 13 kuanzia mstari ule wa 11. Biblia inasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeenda sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru, kama ilivyohusika na mchana. Na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaona asubuhi ya leo maneno haya ambayo yako katika Warumi sura ya 13, mistari hii michache ambayo tuliweza kusoma inasema nini kwetu? Inasema habari za majira, wakati na nyakati. Huu ni wakati ambapo Paulo alikuwa anawatahadharisha Warumi ama watu kwa ujumla ya kwamba pamoja na sisi leo ambaye ndio tunasoma ya kwamba siku zimeenda sana. Tukipiga mahesabu ya tangu tulikotoka, kwamba neno hili li hai katika kila nyakati, kwa sababu kila wakati ulikuwa na mambo yake. Wakati ambapo na Paulo akizungumza habari hizi ulikuwa na mambo yake. Kwa maana yake ni nini? Kwamba ni wakati ambao walikuwa wamepokea sasa wokovu. Ni wakati ambapo sasa walikuwa wameijua nuru. Ni wakati ambapo alitembea katika giza miaka mingi akiitumikia dini yake pasipokuwa na Kristo, lakini akijua ya kwamba anamtumikia Mungu. Lakini mwisho wa kwisha alipokutana na Kristo Yesu, ndipo alipogundua ya kwamba maisha yake yalikuwa hayako sahihi, na ule muda akauita ni kama usiku umeenda sana, kwamba muda aliotumika ulikuwa ni mrefu sana, lakini sasa inaelekea kupambazuka, inaelekea sasa mchana unakwenda kuanza kuonekana. Manake nini? Nuru inaanza kuonekana. Kunapoanza kupambazuka kweli, unaweza kuanza kuona vitu fulani fulani, kwa maana mwanga unakuwa umeanza kuonekana, na mwanga sasa umeanza kuonekana ama unaonekana kwao. Na hiyo ndio hali ambayo alikuwa akizungumzia Paulo. Na tukileta neno hili kwetu sisi tunaoishi leo, tunaona ya kwamba maisha ambayo tulikuwa tukiyaishi, kwamba neno hili linazungumza na sisi kuhusiana na maisha yetu, kwamba mwendo wa maisha yetu katika kuishi kwetu hapa duniani ni kweli tangu tumepokea ufahamu, kwa maana tumepata ufahamu wa kutambua, kujua, hata ndo tukaweza kwenda shule, hata ndo tukaweza kufika, hata wengine tukafika katika umri tulio nao na wengine wakiwa na umri walio nao. Lakini katika yote hayo kuna kipindi cha nyuma ambacho ulikiishi, na kipindi hicho ambacho ulichokiishi kilikuwa kinazungumza nini? Kilichokuwa kinazungumza katika kipindi hicho ni matendo yetu, maisha yetu kwa ujumla. Tulikuwa tunaishi kwa ajili ya nani? Tulikuwa tunaishi kwa ajili ya nini? Ndio maana sasa anazungumzia ya kwamba tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwamba wakati wa kulala tena haupo. Wako watu ambao wako usingizini bado mpaka leo. Kuna watu ambao bado wanaamini ya kwamba atakapokufa, atakapoondoka duniani ndipo atakapokwenda kuokoka. Na wengine wanaamini ama ndipo atakapokwenda yani Yesu huko atajua ndo ataamua yeye.
Na kuna wengine wanaamini kwamba bado wana siku za kuishi hapa duniani ambazo katika siku hizo bado wanaweza wakaendelea kidogo kuendelea na maisha ambayo ni machafu, kuponda raha, kuipenda dunia na mambo mengine. Nikisema kuponda raha, ina maana unaiponda ile raha kwa sababu unaitengenezea mazingira ya kukuharibu. Lakini kuna maisha ambayo Mungu anaweza akambariki mtu na akaishi vizuri. Sasa hicho ni kitu chingine, ni tofauti. Kwa maana yake ni kwamba maisha yetu ambayo tumekuwa tunayaishi yanahesabika kwamba kilikuwa ni kipindi cha usingizini, kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha usiku, ilikuwa ni kipindi cha kutembea katika giza, ilikuwa ni kipindi cha kutembea katika kutokuona, ilikuwa ni kipindi cha kutembea katika upofu. Mambo mengi ambayo tumeishi nayo tukiyafanya yalikuwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini tuliyajua kwamba ni sehemu ya maisha yetu, kwamba kwa sababu tulikuwa tumelala, nuru ya Kristo ilikuwa ituangazii, ilikuwa haionekani kwetu. Kwa hiyo kila kitu tulichokuwa tunaenda nacho tulikuwa tunajua kwamba kiko sawa, kwa sababu tulikuwa hatuoni. Ndio Paulo anasema kwamba tujue ama tukijua kwamba wakati wa saa ya kuamka imewadia. Wakati wa saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko nilipoanza kuamini. Paulo alisema kila alipokuwa akiishi baada ya kumpokea Kristo, aliendelea kuiona siku zake zikiwa zinasogelea kufikia kwenye kuiona nuru katika uhalisia wake. Kwa maana yake nini? Kuondoka duniani. Kwa hiyo alikuwa kila akiangalia anaona achuchumilie kile anachokiona pale mbele yake. Sasa kwa maana yake ni kwamba sasa nuru ya Kristo ilikuwa inaangaza na mwanga ulikuwa unaonekana. Sijui kwangu mimi na wewe ambaye tayari ulishampa Kristo, ni mwanga gani ambao unaomulika kwangu? Je, natembea katika giza bado, lakini nikiwa katika wokovu? Kutembea katika giza kuna vitu vingi vinavyoweza kutokea hapo. Kuna kujikwaa. Unaweza ukajikwaa kwa sababu kuna giza mbele yako na huoni. Kuna vitu vingi vinaweza vikajionyesha, vikatokea na usivione, na ukavamiwa na usijue. Kwa hiyo katika usiku wa giza mavamizi ni mengi. Kwa hiyo je, maisha yangu ya wokovu yanaishi na yaishi katika kuvamiwa na adui kila wakati? Kwa maana yake ni kwamba mchana hauko kwangu, asubuhi kwangu haipo, lakini maneno haya yaje kwetu kwamba wakati tulipoishi tukatembea katika giza, katika wokovu, na tukajue kabisa ya kwamba siku zinakaribia kufika. Maisha yetu hakuna anayejua nani ataishi mpaka lini. Ni juzi tu, juzi nimepokea taarifa ya rafiki ambaye mtu nilikuwa namfahamu, tulitumika pamoja wakati fulani, kipindi fulani kule nyuma, na alikuwa rafiki mwema, nilimpenda, lakini nikapewa taarifa hayupo duniani, ameondoka, amefariki, ameiaga dunia. Nikashtuka, nikashangaa. Mtu huyu nikauliza alikuwa anaumwa? Nikaambiwa hapana, alianguka ghafla. Alianguka ghafla, akapoteza fahamu, wakiwa wanahangaika kuhangaika, sijui tufanyeje, sijui tumpeleke hospitali, akafa. Sasa sikwambii utakufa hivyo, sisemi nitakufa hivyo. Ninataka kuzungumzia kuhusiana usiku, kwamba inawezekana mtu huyu alikuwa na mipango yake mbele, akijua kwamba hili nitalifanya wakati fulani, hili nitalifanya mwakani, mwakani nitafanya kitu kiki, mwakani nitamtumikia Mungu. Ngoja nioe kwanza, ngoja niolewe kwanza, ngoja nipate kazi ili nipate pesa za kusapoti kazi ambayo ya Mungu nitakayofanya, ngoja nifanye hivi. Lakini nataka kusema na wewe ya kwamba usiku umeenda sana na mchana umekaribia, na ni wakati wetu wa kuamka usingizini, kuamka ili tuweze kusimama na kuweza kuutendea kazi wokovu wetu, kufanyia kazi yale ambayo tunatakiwa kuyafanyia kazi ili kuleta utukufu katika Kristo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna tena muda uliobaki, either kwangu mimi as a person ama katika dunia kama dunia. Nilisema siku moja nikasema kwamba hii dunia yenyewe sasa hivi inapumulia drip, iko kwenye drip tena na drip na oxygen juu. Kwa maana yake ni kwamba imelemewa, imebebeshwa mizigo na shetani, ikalemewa, imetembezwa katika usiku wa giza, imelemewa, imetembezwa katika uovu, kwamba uliojazwa katika dunia hii kwa ajili ya watu wanaoishi katika dunia hii. Dunia yenyewe ikalemewa, imefika mahali imetibiwa we. Kila watu wakiinuka wanasema hivi, wanasema hivi, mabadiliko ya tabia, makorokoro gani, tutakatazwa na kukatazwa hiki na kukatazwa hiki na kukatazwa hiki. Lakini ukweli ni kwamba dunia yenyewe imefika mahali kwamba imelemewa, maana imeishi katika giza tangu ilipochukuliwa na shetani, tangu wakati wa anguko la Hawa na Adamu. Kwa hiyo imetembea katika giza hilo mpaka inafika mahali haiwezi tena. Inasema jamani, nimeshindwa. Wanasema we bado tena watu wameongezeka duniani. Haya, tunakuwekea drip uendelee kupata nguvu ili uendelee kuachilia uovu. Jamani siwezi, tunakuwekea na oxygen, hata kama huwezi kupumua utapumulia mashini. Ndio dunia iko katika hali hiyo sasa. Inashindwa hata kutoa kile ambacho kinatakiwa kutoa. Mpaka inafika mahali wale walio walengwa sasa wanaanza kukataa. Leo hamuoni watu wanavyotapika uovu. Kila mtu hatutaki ushoga. Tumesema hatutaki ushoga. Watu wanakimbizana barabarani na mabango, hatutaki ushoga. Lakini ulianza tokea siku nyingi. Tokea Mwanzo sura ya 6 ushoga ulikuwepo. Ndio zile roho zilimwagwa, kwa sababu ni kipindi ambacho majini, mapepo yaliishi na wanadamu duniani. Malaika walioanguka na shetani wakawa majini, ndio walianza kuishi, ndio walianza kuachilia zile mbegu. Kwa hiyo wakati huo ilishamiri mpaka Mungu akafutika kabisa. Alifutika kabisa katika dunia aliyoiumba yeye. Alifutika kwa jinsi gani? Hakuna mtu alikuwa na habari kwamba kuna Mungu. Raha, starehe, kila kitu kilikuwa kinaonekana yeye. Dunia wakati huo ndio ilikuwa kama kijana mbichi, mtoto mdogo anayeanza kuinuka, msichana ambaye aliyebalea anaanza kuinuka sasa na kuanza kuonesha lile umbo lake zuri la kutamanika. Kwa hiyo dunia ikatamanika, ikaendelea kutamanika, ikaendelea kutamanika. Watu wakafika mahali wakazoea maovu, wakazoea maovu. Dunia ikazoea, ikazoeleka, na ilipozoeleka ikaonekana ndiyo kawaida. Msichana ameshafika mahali sasa amekuwa sasa na umri wa kati, maisha yakaendelea. Yesu akaja akaikuta dunia ikiwa katika umri wa kati, inaelekea kumaliza usichana wake, inaelekea kumaliza umbo lake zuri, inaelekea kuanza nyama kuanza kutepeta. Yesu anakuja kuleta wokovu. Wokovu umepokelewa na watu, lakini shetani ameendelea kung'ang'ania kwamba we dunia lazima uendelee kuachilia maovu. Upinzani ukaanza kuingia, nuru na giza zikaanza sasa mashindano. Nuru, Yesu amekuja, anasema mimi nimekuja, nimeleta nuru duniani, lakini watu wakapenda giza. Watu bado wanatamani dunia, watu bado wanatamani Yesu. Ndio maana unakuta sasa wokovu umeletwa, lakini watu hawataki kuupokea wokovu, ama wengine wanakubali, wanapokea, lakini tamaa bado inaendelea, tamaa ya dunia bado inaendelea. Sasa dunia ingekuwa imepunguziwa mzigo kama watu waliokubali kumpokea Yesu wangeishi katika mapenzi ya Mungu. Lakini dunia bado imeendelea kulemewa, kwa sababu hata sisi tuliookoka bado twailemea dunia, bado tutaka kuishi kama dunia, bado tunaitaka dunia. Tunasahau kwamba Warumi anasema 12 mstari wa kwanza, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mkaitoe miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, iliyo takatifu mbele zake Bwana. Tunasahau hilo. Tumekataa kutoa miili yetu kwa dhabihu kwa Bwana, tumeiacha miili yetu ibaki duniani. Tukasema, tukaunda wokovu wetu statement, tukaunda wanasema slogan yetu sisi, tukasema kwamba wokovu ni kwenye roho tu, mwili Bwana hey, mwili ni wa dunia, bado unatakiwa kuendelea kuenjoy dunia. Tunaendelea kuilemeza dunia, ikalemewa ikalemewa. Tukasahau kwamba neno linasema kwamba dunia itakunjwa kunjwa kama karatasi, kila kitu cha asili kitafumuliwa, kitaharibiwa, kile ambacho kilionekana kinaishi na kudumu kitafumuliwa. Maana kila kitu kilichopitisha, kila kitu ambacho shetani alipitisha uharibifu wake pale lazima kifumuliwe, lazima kiondolewe, lazima kiharibiwe, lazima kiteketezwe. Dunia inafika mahali sasa haiwezi tena kubeba, imefika kwenye umri wa uzee, umri ambao hata meno tena ya kutafuna haina. Ndio maana hata sasa hivi wanapoinua sasa ushoga kwamba sasa twataka sasa lazima mukubali. Wale wale watu walikuwa wanajichanganya huku duniani wanataka Sikiliza nikueleze, hakuna dhambi ya ushoga, hakuna dhambi sijui ya kitu gani. Aliyeshoga na aliyezini na mwanamke, mwanamume aliyezini na mwanamke, mwanamume aliyezini na mwanamume, mwanamke aliyezini na mwanamke, sijui mwanadamu aliyezini na mnyama, na yule aliyeiba, na yule aliyebaka, na yule aliyekanyaga, aliye nini nyang'anya, na yule ambaye aliyevunja nyumba, yule ambaye aliyepiga risasi, na yule ambaye aliyetukana, na yule ambaye aliyesema uongo, na yule ambaye alisunya, na yule ambaye alikuwa na hila ambaye haikuonekana nje, na yule aliyekuwa mnafiki ambaye alicheka na mimi lakini moyoni ananichukia, na yule ambaye alinisemea uongo, yule ambaye aliniibia, yule ambaye nilimpa pesa akanunulia kitu akaiba chenchi yangu, wote sehemu yao ni ziwa la moto. Sasa wakati tunapopiga kelele kwa ajili ya ushoga, na tupige kelele kuhusu dhambi zingine pia, tusifumbie macho dhambi zingine, maana zote hizo zinapeleka watu jehanamu. Ni kwamba tunataka jamii yetu ikae vizuri, sawa, itembee katika maadili, sawa, lakini bado hatujaisaidia jamii, hatujawasaidia watoto wetu, hatujawasaidia kama hatuwezi kuwaambia asili ya dhambi ikoje. Dhambi ni dhambi, dhambi ni dhambi. Wako watu wako jehanamu, kuzimu sahihi, wanasubiri kwenda kuteketea na shetani kwa sababu ya dhambi ya uongo, hila, hila. Sasa niseme hivi, dunia imefika mahali haina uwezo wa kupumua tena, maana wote na wale walikuwa wamekuja kupunguzwa huko duniani wakae kwa Yesu, wakiandaliwa kwenda katika dunia katika ufalme, ili waandaliwe kukaa katika dunia mpya, mahali papya, Yerusalemu mpya itakayoshuka na Bwana kutoka katika mbingu ya Baba. Bado twakanyaga dunia hii, bado tunataka kuipendezesha, bado tunataka na sisi tuonekane. Sasa neema ya Mungu itutoshe, lakini Paulo anasema usiku umeenda sana na mchana umekaribia. Usiku umeenda sana na mchana umekaribia. Nini kifanyike? Anasema mstari wa 11. Basi nasema, sorry, nini kifanyike? Anasema kwamba mstari ule wa 13, mstari wa 12 anasema usiku umeenda sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza. Matendo ya giza, hata kumsonya mtu ni matendo ya giza. Matendo ya giza, kuchukua kitu cha mtu bila maelezo yake, bila ridhaa yake, bila kumwambia, ni matendo ya giza. Chochote ambacho unachokifanya ambacho si chako, ulichogusa ambacho si chako, unachofanya ambacho hakimridhii Mungu, ni matendo ya giza. Anasema na kuzivaa silaha za nuru kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu. Na tuanze kujiadabisha sasa, tuanze kuishi. Tumezoelea dhambi kiasi ambacho mpaka hata sisi tuliookoka twasema kwamba haiwezekani, kwamba sisi ni wanadamu, tunahalalisha. Lakini Biblia inatutaka ya kwamba kama Paulo aligeuka na hakurudi tena nyuma, inawezekana kwetu pia tuyavue matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru. Silaha za nuru ndizo zitakazotuwezesha sisi kutembea katika nuru. Anasema kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi, ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo. Mvae, ajae kwa wingi ndani yako, ukanuke Yesu. Hata watu wa dunia wakikuona waone kwamba wewe hufai kukaa na wao. Unanuka Yesu kila mahali. Kama unavyoweza kujipaka marashi ukanuka kila mahali na ukanukia kila mahali. Na mvae Yesu, unukie Yesu kila mahali unakopita, unukie Yesu. Harufu ya Yesu isikike kwako hata kabla hujatoa maneno yako, hata kabla hujasema nimeokoka, hata kabla harufu ya Yesu ianze kunukia watu. Anasema wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Tumekuwa tunaangalia mwili tukawa tunawasha tamaa, lakini neema Mungu itutoshe katika andiko hili ambalo Bwana ametupa leo kama tafakari, na tukaishi katika mapenzi ya Bwana, tukavue matendo ya giza na tukavae silaha za nuru, maana usiku umeenda sana. Dunia ina yumba yumba, dunia ina waya waya, mwisho wake umekaribia, na mwisho wa kila mwenye mwili unakaribia. Jinsi ambavyo dunia inavyoendelea kufikia mwisho, na ndivyo ambavyo na sisi wanadamu tunaelekea kufikia mwisho. Nataka niseme kwamba haitakusaidia tena Mbaya zaidi, unaanza kushtuka kutaka kuenjoy life wakati umebakiza miaka michache kuishi. You better go back to your God. Rudi kwa Mungu wako na ukamvae Kristo, akajae kwa wingi ndani yako, ukamnukie Kristo kwa utukufu wake Mungu Baba. Kila mahali ukipita watu wamuone Kristo, kama ilivyokuwa kwa Petro. Petro watu walikuwa wanazungumza wakasema, mbona huyu hata sauti yake imefanana na Kristo? Alimnukia Kristo. Ah, na huyu mbona Bwana amekaa kama yule, jamani, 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 jamani. Alijaribu kukwepa Petro, kila kona aliyokuwa anakimbilia walikuwa wanamtambua kwamba huyu alikuwa na Kristo. Na wewe mahali popote utakapoingia, hata ukaenda kujificha huko baa kujificha, na wakakujue kwamba na wewe mbona umefanana na watu waliookoka, unafanya nini huku? Wakutambue. Kwa nini? Harufu yako inamnukia Kristo. Rabasheke ya mashanda. Wacha Bwana atusamee, aturehemu, atusaidie tuweze kuishi katika mapenzi yake. Tukavue matendo ya kale na tukavae silaha za nuru. Leo tunakwenda kuingia katika maombi ya kuyavua matendo ya kale na kuvaa silaha za nuru ili tukapate kumnukia Kristo katika jina la Yesu. Mtakatifu wa Israeli, Mungu naishi na kudumu, tuko mbele zako. Sante kwa tafakari yako. Umetupa neema ya kusikia kutoka kwako Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Nasi twajiweka wakfu mikononi mwako, twajikabidhi chini ya mkono wako ulio hodari. Maisha yetu Bwana ukayaangalie, wewe ambaye jicho lako linazunguka huku na huku, yakitazama na kutafuta nani aliye mkamilifu, ili ukajionyeshe kwake kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu. Tunajiweka wakfu mikononi mwako, tunajitisha chini ya uweza wako, tunajitisha chini ya mamlaka yako Bwana mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, ukaturehemu, ukatusamee katika aina ya maisha ambayo tumekuwa tukiishi, maneno tumekuwa tukiyazungumza, maana tunaenda kuyatolea hesabu, matendo yetu tunaenda kutolea hesabu. Leo hii Bwana Yesu, chochote ambacho kimeandikwa mbele zako ambacho ni kinyume na mapenzi yako, ambacho Bwana tuliwahi kufanya, kusema, kutenda, hata kuweza kuwaza tu, Bwana Yesu tunaungama mbele zako tukiomba Bwana ukapate kutusamee. Tangu tunapata ufahamu Bwana Yesu tusamee, tangu tunatoka kwenye tumbo la mama zetu, hata kama kuna yaliyotushikilia ambayo tulitoka nayo katika tumbo la mama yetu na hata kwenye kiuno cha baba yetu, bado Bwana Yesu tunaanguka mbele zako tukiomba ukaturehemu na kutusamehe na kutupa neema ya kuvua matendo ya kale ambayo yamekuwa yakitushikilia kila siku na kutunyemelea hata tunashindwa kuweza kusimama na wewe. Lakini Mungu, kwa uweza wako tupe neema ya kuweza kusimama, tukavaa silaha za nuru ili tukatembee nuruni, maana mchana umekaribia. Tukanukie Kristo Yesu kila mahali tunapopita, watu wakasikia harufu nzuri na harufu ya manukato itokayo kwako Bwana ikakae ndani yetu. Watu wakakupende wewe watakapoona maisha yetu, watu wakakutamani wewe watakapotuona sisi. Tujalie neema hiyo na neema yako ikatutoshe katika hayo. Twajiweka wakfu mikononi mwako, tuomba neema yako ikatutoshe sasa. Familia zetu, ndugu zetu na watoto wetu, Bwana ukawajalie neema ya kukujua na kukaa pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Umba kitu kipya ndani ya maisha yao, ili nao pia Bwana wakapate kufurahia wokovu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo twajiweka wakfu mikononi mwako. Sante kwa ajili ya siku nzuri, sante kwa ajili ya baraka zako siku ya leo. Katika siku hii ya leo uliotupa kuishi, unayo mema kwa ajili yetu, na wacha yakatimie kwetu kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Shetani huna mamlaka ya kupinga, nami nakuamuru kwa jina la Yesu, ondoa mkono wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika kila maisha yetu, maisha ya watoto wetu, kazi zetu, kazi za watoto wetu, huduma zetu, huduma za watoto wetu na ndugu zetu na familia na kanisa na watumishi wa Mungu katika nchi yetu ya Tanzania. Ondoa mkono wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hii ni nchi ambayo inaitwa Mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na itabakia kubaki na jina hilo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na tunaoishi ndani tutabakia kuitwa jina hilo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari tunapoianza siku hii na leo, na ya leo na wewe, ni katika jina lako Kristo tumejihifadhi chini ya mbawa zako, ukatufiche siku nzima ya leo katika jina la Yesu, hata tutakapoiona jioni njema na usiku mwema tena, tukikushukuru kwa wema wako. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Na Mungu akubariki.